Ya maisha yake. Leo nataka nizungumze mambo ambayo natamani Mungu akupe uelewa wa hichi ambacho nataka nizungumze na wewe. Jambo la kwanza nataka nizungumze juu ya uchumi. Na nikasema uchumi, Mungu alivyomleta mwanadamu duniani alimkabidhi uchumi. Alimkabidhi uchumi. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo tunaona Adam alivyoumbwa, Mungu akamweka kwenye bustani ya Eden. Alivyomweka kwenye ile bustani ya Eden, tunaona Mungu anampa majukumu, anamkabidhi majukumu ya kuilima na kuitunza. Ile bustani ilikuwa inaashiria uchumi aliyokabidhiwa mwanadamu na Mungu. Na unapozungumzia uchumi, tunazungumzia uhalisia wa maisha ya mwanadamu. Nataka nizungumze nini maana ya uchumi. Uchumi ni jumla ya shughuli zote za binadamu zinazolenga kutosheleza mahitaji yao, ni hasa uzalishaji, usambazaji na utumiaji wa bidhaa pamoja na kutolewa kwa huduma kwa njia mbalimbali. Nini maana ya uchumi? Uchumi ni shughuli, ni jumla ya shughuli za binadamu, ni jumla ya shughuli zote za binadamu zinazolenga kutosheleza mahitaji yao, ni hasa uzalishaji, usambazaji na utumiaji wa bidhaa pamoja na kutolewa kwa huduma kwa njia mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapozungumzia huduma za afya, umezungumzia uchumi wa mwanadamu. Unapozungumzia huduma za kiroho, umegusia maisha ya mwanadamu kwenye eneo la kiroho. Unapozungumzia eneo la uzalishaji wa bidhaa, eneo la kilimo, umelenga jumla, umelenga maisha ya mwanadamu. Nataka uelewe uchumi ni nini, na Mungu akupe uelewa juu ya hichi ninachokufundisha. Chanzo cha uhitaji wa mwanadamu ni kushuka kwa uchumi wa mwanadamu. Chanzo cha uhitaji wa maisha ya mtu ni kushuka, ni viashiria tosha vya kushuka kwa uchumi wa huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uchumi wa mtu ukue au viwango vya uchumi wa mtu ili viongezeke, yampasa huyu mtu awe na maisha ya budget, aishi maisha ya kubalance. Maisha haya tunayoishi, usipokuwa na balance, usipokuwa na budget, ni vigumu sana kujikwamua kiuchumi. Ni vigumu sana, ni vigumu sana, ni vigumu sana kutoka kwenye haya maisha ya chini. Ni vigumu, narudia tena, ni vigumu sana, Ni vigumu sana kujikwamua au kutoka kwenye hali ya maisha ya chini tusipokuwa na maisha ya uwekezaji na bajeti. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo, tukisoma habari ya Farao, Farao Mungu anamsemesha juu ya uwekezaji. Uwekezaji au akiba humsaidia mtu kwa kipindi kijacho cha uhitaji. Kwa mfano, nataka nizungumze mfano wa Farao. Nataka nizungumze mfano wa Farao kwenye kile kitabu cha Mwanzo. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo nataka tuangalie mfano wa Farao ambao Mungu alimwambia, alimjulisha juu ya uwekezaji, juu ya kuweka akiba. Na ile akiba tutaangalia jinsi ilivyomsaidia kwenye ule msimu ambao Mungu amemjulisha. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 41, Mwanzo 41 kuanzia mstari wa 28 hadi 36. Mwanzo 41 kuanzia mstari wa 20, kuanzia mstari wa 28 hadi 36. Tunaona hapo akiba aliyoiweka Farao ndani ya miaka 7 ya shibe kiliwasaidia wana wa Israeli, kiliwasaidia wa Misri katika miaka 7 ya njaa. Katika miaka 7 ya njaa kiliwasaidia. Na hili wazo la kuweka akiba kwa Farao lilitoka kwa Mungu direct. Na nataka tusome alafu uone picha kamili jinsi Mungu anavyozungumza na mwanadamu juu ya uwekezaji, juu ya investment, juu ya kuweka akiba. Kwa nini tuweke akiba? Akiba husaidia nini hasa? Kitabu cha Mwanzo tukianza kuanzia mstari wa 20, kuanzia mstari wa kwanza, tunaona mwanzo Mungu anavyomsemesha Musa, anavyomsemesha Farao kwa njia ya ndoto. Biblia inasema kitabu cha Mwanzo sura ile ya kuanzia sura ya kwanza, Biblia inasema ikawa mwisho wa miaka 2 mizima, Farao akaota ndoto, na tazama amesimama kando ya mto, na tazama ng'ombe 7 wazuri wanono walipanda kutoka mtoni wakajilisha manyasi, na tazama ng'ombe 7 wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe 7 wazuri. Taruka. Kisha hayo masuke. Hapo tunaona ndoto ya pili ya masuke. Mungu anamuotesha Farao. Mstari wa 8, hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria ndoto Farao mambo hayo. Hapo tunaona Farao anawaita waganga. Ndoto, kumbuka ndoto imetoka kwa Mungu, ni ujumbe uliotoka kwa Mungu. Farao pasipo kujua nini kilichopo ndani, ni ujumbe upi, ni ujumbe gani uliobebwa na hiyo ndoto. Watu wengi tunasahau sana, Mungu anapomkabidhi mtu uchumi au biashara au huduma fulani au kitu fulani, anampitisha kwa njia ya wazo au kwa njia ya ndoto. Na watu wengi wanadharau, watu wengi mahali tunapokwama, tunaidharau ile sauti ya Mungu ambayo ina uwezo, imebeba ujumbe au imebeba package ambayo itatuinua kiuchumi na hata kiroho. Watu wengi hatuchukulii kwa uzito kile Mungu anatusemesha kwa njia ya ndoto. Cheki hapa, Mungu amemsemesha Farao juu ya uwekezaji, juu ya kuweka akiba, kwamba kuna nyakati zitakuja katika maisha ya mwanadamu. Zipo nyakati za mpito, ziko nyakati ambazo unaweza ukafika mahali ukawa na uhitaji wa jambo fulani, unaweza ukafika mahali ukawa na uhitaji mkubwa wa jambo fulani. Nataka unielewe ndugu msikilizaji wangu, kitu nafundisha mahali hapa. Unaweza ukafika mahali ukapitia kwenye mpito, kwenye nyakati ngumu za uhitaji wa jambo fulani, za uhitaji wa kifedha, za uhitaji wa jambo lolote lile ambalo unakihitaji kwa msimu huu. Cheki hapa, Mungu anampa maono Farao juu ya nyakati zinazokuja. Mara nyingi huwa Mungu hutujulisha, lakini ni kwamba hatuchukulii kwa uzito kile Mungu anatujulisha kwa njia ya ndoto. Wengi tuna hata Mungu akitusemesha hatumwendei atupe tafsiri iliyoko ndani ya kile alichotufunulia kwa njia ya ndoto. Wengi tunatumia akili zetu, wengi tunaenda kwa manabii labda, wengi tunaenda labda kwa waganga wa kienyeji, labda kama mwingine ndoto imemtisha, hakujua kilichoko ndani ya ndoto. Nazungumzia juu ya uwekezaji. Mungu anamsemesha Farao juu ya uwekezaji. Tazama, miaka 7 ya njaa, na hii miaka 7 ilivyofika ya unono, Farao akatafuta mtu mwenye ufahamu wa kiungu ambao ataweza kuinvest, kuwekeza ndani ya miaka ile ya shibe, ndani ya miaka ile ya shibe. Farao inabidi aingie gharama ya kumtafuta mtu atakayeshika nafasi ya uwekezaji, atakayeshika nafasi hiyo ya atakayesimamia eneo hilo la uwekezaji ndani ya taifa. Mungu huachilia wazo la uwekezaji juu ya taifa la Misri kwa ajili ya kusaidia taifa kwa kipindi au kwa msimu unaokuja. Kwa hiyo akiba humsaidia mtu katika msimu unaokuja, katika nyakati zinazokuja. Hatujui nyakati zinazokuja zikoje, zina ugumu kiasi gani, zina urahisi kiasi gani, lakini kilichowasaidia wa Misri na kilichowasaidia Waisraeli waliokimbilia Misri na nchi mbalimbali zilizoenda kuomba msaada kule Misri kwa kipindi kile, kilichowasaidia ni ule uwekezaji, ni ile sauti, ni ile wito wa kuwekeza, wa kuinvest. Hapo ndipo tunaona Farao, taifa la Misri lilipona kwa njaa kwa sababu ya invest, kwa sababu ya uwekezaji.
Akiba. Akiba humsaidia mtu. Kuna wakati mtu anapitia nyakati fulani ambazo hizo nyakati unakuta anapata fedha sana, lakini maisha anayoishi anakula vitu hata ambazo havimsaidii. Kwa mfano, mtu unakuta anapokea labda kwa siku 50,000, unakuta hiyo hela anayoipokea anamaliza yote, akijua ya kwamba atapata kesho, pasipo kujua ya kuwa kuna invest, kuna kuwekeza, kuna kuweka akiba. Maana huwezi jua kesho yako, huwezi jua hicho mahali hapo unapopatia. Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha juu ya kuweka akiba. Nataka nikwambie, akiba unaiweka leo hukusaidia, husaidia jamii, husaidia taifa, husaidia taasisi fulani ambayo msimu unaokuja au nyakati zinazokuja zitakuwa na uhitaji wa kitu fulani. Mungu akubariki, akubariki kwa kunifuatilia. Nataka tujifunze zaidi juu ya uwekezaji, juu ya kuweka akiba. Kesho nataka nizungumze na wewe nini maana ya akiba. Akiba ni nini? Nataka nizungumze na wewe juu ya nini maana ya akiba. Mungu akubariki, endelea kutufuatilia, endelea kutufuatilia kupitia channel yetu Facebook na YouTube. Barikiwa.